Ni takriban miaka 50 hivi tangia dunia yote kuanza kuadhimisha siku ya mazingira duniani mnamo mwaka 1972. Serikali kuu na serikali za kaunti nchini zikiwa zimeandaa mikakati mbalimbali ya upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kuwa taifa letu linaungana na mataifa mengine kuhakikisha kuwa tunatunza mazingira. Wakazi wa kaunti ya Machakos ambao pia ni wafanyabiashara wa kuuza miti wakikariri kuwa siku hii ina umuhimu mkubwa kwao, kwani uuzaji wa miti unachangia pakubwa katika kutunza mazingira na kuhakikisha kuwa taifa letu lina mandhari ya kuvutia.
Nalima, nafanya kazi ya kuzuia ama kutengeneza mazingira.
Wengi wakikariri kuwa huwa wanapanda mimea aina ya matunda, maua na miti ya mvuli katika boma zao, jambo ambalo wanasema hawajutii.
Napanda apples, niko nazo, niko na ile matunda damu na passion na matunda mengi hata avocado. Na pia kwa penye nawekanga nursery yangu iko hapo, kuna matunda na miti ya kutengeneza compound. Na vile hata pia niko na miti ya kupanda kwa nini kwa huko kwa kichaka.
Lily Antoni ambaye ni mnunuzi wa miti hapa anakariri kuwa miti humpa furaha na kuwa amepanda miti pamoja na maua katika boma lake ambazo zimeweza kusaidia kumpa mandhari ya kuvutia.
Mi napenda miti sana. Kama kwangu nina miti ambaye nimepanda kama mazingira ya boma, nina maua na nafurahianga sana kuamuka na kuiona.
Miti ni uhai na ndiposa wakazi hao wa Machakos wanawashawishi watu kuzingatia siku hii ya leo kwa umakinifu na kupanda miti ili sote tuweze kuimarisha mazingira yetu.
Kwa hivyo nawaomba nyinyi nyote tusaidiane kupanda miti. Mti ni kitu ya maana na maua ni kitu hata ukifika kwa nyumba ukiona unakuwa na furaha moyoni.
Katika hatua ya kuhakikisha kuwa mazingira yetu yanaimarishwa, unatakiwa kuwa mwangalifu pa unapoishi na kupanda miti kwa wingi na kuhakikisha kuwa hautupi uchafu popote. Dennis Mwendwa, Undugu TV.